Niwekewe nje. Niwekewe Psalms 34. Niwekewe Psalms 34. Niwekewe Psalms 34 verse 17 to 19. And delivers them from all their troubles. The Lord is close to the broken-hearted. He saves those who are crushed in the spirit. A righteous man may have many troubles, but the Lord delivers him from all them. Today we are talking about righteous man. A righteous man. Before God, all of us, God addresses us as sons. We can say sons and daughters, but God addresses as sons. When God talks about righteous man, it's not talking about the men we can see. A righteous man. God means to all of us, ladies and women. He addresses us as man. That's why the Bible says, a righteous man may have many troubles, but the Lord delivers him from all. Sio kaseme ni wanaume wanaadresiwa. No, all of us. The God, I mean, the Lord Almighty is talking to us as men of God, the righteous men of God, the righteous people of God. And the topic is God's mercy. God's mercy is not directed to genders. A righteous man is not directed to a gender. Moja, man, all of us. Mercy is for us. If God is having mercy, not for men only, it's for us all. Not gender fulani, no. Get me right. It is you and me. God hears the righteous and he delivers them from all troubles. As men, all of us. Sote wale tumezaliwa na mwanamke. Sote tuko kwa many troubles. Tuko kwa shida nyingi here on earth. Here on earth, sote tumezaliwa na mama. Tuko kwa shida nyingi. Na shida hazijaanza leo. That's why God released his only son, Jesus Christ, to come on earth for us, to have mercy upon us. That's why I'm talking about mercies of God. Alipojua yeyote amezaliwa na mwanadamu, mama, a man or a woman, tuko na shida nyingi. Alipoona aliachilia the only begotten son akufe tu kwa ajili yetu. Just because he is a merciful God. Ninaposema hivi, nikueleze kwamba kabla sijaendelea, hakuna mtu here on earth atakuhurumia kama Mungu. No one will have mercy upon you more than our God. Hata kama ni mtoto wako. Just bear with me. Hata kama ni mama wala baba. It is limited. Mercy za mwanadamu ni limited. Because mercy za mzazi, za baba na mama, kuna wakati inafika inakuwa limited. Because he is a man. Mtoto umezaa, kuna wakati inafika mercy za mtoto na mama na baba zinakuwa limited. Ndio sababu unaona vizazi ya sasa haina huruma na wazazi. Ndio unaona hata mtoto anaposimama, anaposoma na amekaa vizuri, mwanaume na msichana gangari, haoni mzazi kama mzazi any longer. Ako hapo kumjibu vile anataka, ako hapo kumslap. Hata wengine wanajaribu hata kuwaua. Mumeona kwa runinga.
Mama, mzee, young man, I am the only God who is merciful to you.